Angalia Miguel Gamondi
Miguel Gamondi.
Come on.
aliyoikuta, si ndio? Wala hakutaka kuongeza vitu vingi. Sio kwamba amekwenda, yani kwamba ukikuta timu nzuri, sio kwamba kila mtu anaweza kuifundisha ikafikia standard nzuri. You need a coach ambaye anaweza kuiongoza ikafikia hapo ilipofikia. Huwezi kusema hapa ilipofikia ni kwa sababu alikuwa na timu ambayo ameachiwa na Nabi.
Ndio.
Utakuwa unamvunjia heshima kwa sababu hakukuwa na Nabi wakati anacheza na Mamelodi. Alikuwa peke yake. Wakati anacheza Belouizdad alikuwa ni yeye, si ndio? Tengeneza timu ambayo imeweza imeshinda. Lakini wakati mwingine kocha mzuri ni yule anayekuta timu akaibadilisha kutumia wachezaji wale wale na ikawa bora, si ndio?
Ndio.
Hauhitaji wachezaji lazima ninunulieni fulani, ninunulieni fulani. Unaweza kujua, yes, nimesema mimi he's a good coach, ana record, anaheshimika, lakini ni kocha ambaye labda uko kutoka wengi wakubwa wazuri, si ndio? Anahitaji kuwa wa namna hiyo. Lakini kwetu sisi kwa quality yetu tunahitaji kocha ambaye sisi hatuwezi kununua wachezaji sawa sawa na Mamelodi, hatuwezi kununua sawa sawa na Osma, hatuwezi, hatuna uwezo, yani pesa hatuna.
Ndio uhalisia huo.
Yes, hao tuliokuwa nao hawa ni wazuri kwa sababu Simba inachukua almost wachezaji wa ndani wazuri, inaenda kubabaisha babaisha huko kama ilivyokuwa Young Africa tu, wanafanya hivyo hivyo, wanatafuta wachezaji wa ndani wazuri, tunaenda kugombea huko wachezaji ambao ni wa dola 100,000, dola 200,000, 150,000, hao watakuja, tutababaisha nao.
Au wale walioachwa kwenye timu kubwa.
Yes, waliachwa kwenye timu kubwa, uje ututengenezee timu, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi siamini. Sawa, kama kina Karabaka, kina Barua, kina Chasambi, sio ndani ya miezi 6 kukaa na wewe umeacha kitu chochote ambao ukitoka unasema ah, mwalimu leo mimi nitoe mfano mmoja tu wa mwisho. Gadiel Michael. Alikuja yule middle drops yule mwalimu.
Ernest Middendorp.
Sawa. Akamcheki, akamwangalia na mimi alinipigia simu Gadi kijana wangu akanambia, bana mwalimu, mimi nataka nicheze namba 6.
Mechi mbili tu.
Nikamwambia cheza. Na mind you guys, nakupeni siri hii. Gadi aliwahi kulalamika hataki kucheza kwenye 352, kucheza wing back wakati wa mwalimu Amunike.
Kwenye national team.
Wamecheza Uganda kwenye qualifiers na akacheza vizuri, lakini anaambia bwana meneja, hapana bwana, mimi nataka nicheze full back. Nikamwambia usiwe mtu wa chini namna hiyo. Sawa, wenzio wanatamani kucheza kwenye national team. Kucheza wapi? Anajua mwalimu. Alikuja yule middle drop akamwambia acheze namba 6. Amemuita leo. Leo anacheza, anapiga cross, anafunga, anafanyaje?
Yuko Cape Town.
It's not the same Gadiel aliyekuwa anacheza hapa kwa ajili ya kukaba tu.
Ni katunyima point Orlando Pirates.
Sawa? Sio Gadiel yule yule alikuwa anacheza hapa kwa ajili ya kukaba tu. Then unaweza kumwambia mwalimu sema yes, this is the coach. You have to change people.
Sawa.
Tumekaa nao hapa miezi 6. Nani tunaweza kusema alama? Hii ni alama. Who is he?
Sawa jemedari. Sawa jemedari. Jeffrey, hapo hapo tukibaki kwa Benchika. Mimi nakuwa na mashaka pia na uwezo wa Ngoma. Ameonekana Chika anahusika kupunguza ubora labda wa wachezaji hawa.
Yani, uko sahihi kwanza kwa hao uliwa point out kwamba ni wachezaji wazuri, lakini inawezekana labda wamesajiliwa katika wakati ambao sio sahihi. Lakini pia shida nyingine ambayo wanaiona Simba kwa wachezaji hao uliwataja. Kwa mfano ukiangalia kwenye lineup, Ngoma, Kanute, Chama na Saido, mara nyingi hawa ni wachezaji ambao timu ikiwa haina mpira, they are not the best option, kwa sababu ukimwangalia kwa mfano kama Kanuti kwa urefu wake hana ile quick acceleration kwenye recovery. Saido kwa sababu ya umri na nature ya uchezaji wake ni mchezaji ambaye unahitaji ahifadhi nishati yake kwenye kuisaidia timu kuelekea mbele. Na Chama is a luxury player, mletee mpira mguuni, yeye hawezi kuupambania. So you have those four players, maana yake timu yako ina wachezaji wanne ambao kazi yao itakuwa very minimal, close to zero kabisa timu ikiwa haina mpira. Sasa Ngoma alikuwa kwenye timu wapi? Raja Casablanca au ni wapi? Simba alikomtoa. Toka alivyokuja inawezekana for me hajarudi katika ule ubora wake ambao aliwahi kuwa nao wakati akiwa AS Vita at some point. Lakini sidhani kama ni issue ya kwake yeye mwenyewe. Lakini tukirudi nyuma nikubaliane na alichokuwa anasema Jemedari kwamba as a coach unatakiwa uimprove uwezo wa wachezaji, hasa wale wenye umri mdogo ambao bado unaweza ukawafinyanga tuseme na kuwaongezea kitu. Ukiangalia of course kuna wachezaji ambao umri umesogea na huwezi kuwa manipulate vyovyote vile, lakini hawa ambao amewataja Jemedari, hasa linapokuja swala la hizi domestic matches, mechi dhidi ya Mashujaa,
Ngoma last time alikuwa Hilal.
Walimtoa Al Hilal. Al Hilal.
alikuwa Al Hilal, yes. Unapozungumzia mechi za ndani kwenye ligi, Kwenye kombe sijui, achilia mbali huko nje huko dhidi ya Ahly ambako hata Simba awe katika ubora wake, the expectation is kwamba Ahly atashinda. Mimi nakubaliana na wale wanaosema kwamba Benchika amefeli kwa sababu cha kwanza Benchika amekuwa na lineup ya kukariri. Kuna wachezaji Enoch, Shemalon, Ngoma, Kibu, Kanute, Chama, Saido na Mohamed Hussein. And occasionally unaweza kumuongeza hapo Kapombe on and off. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wanatumika repeatedly hata pale ambapo hawajacheza vizuri. Sasa unajiuliza kwamba unajua kuna ile dhana tunaamini kwamba mchezaji unayemuona anapangwa kwenye kikosi cha kwanza ni yule ambaye anafanya vizuri mazoezini.
Ndio.
Sasa hawa watu ndio wanafanya vizuri mazoezini, hakuna wengine wanaofanya vizuri.
Na siku hiyo kwamba wanafanya vizuri mazoezini, wakija kwenye mechi ya mashindano
Inastaajabisha.
Kwangu mimi kuna shida hapo.
hamna jambo.
Kwa hiyo Benchika anafaa kujitathmini. Yes, inawezekana kuna huo utofauti kwamba ukiangalia Usma, yule Aymen Mahious ambaye alikuwa Usma, ukimwangalia Simba hapa umuoni. Ukimwangalia yule winga yule Tumi Orebonye, ukiangalia Simba hapa umuoni yule Tumi. Ukimwangalia goalkeeper wa Usma, ukiangalia mabeki, yes we know, na Simba haiwezi kuwa kama Usma, lakini wale wachezaji ambao wapo, especially hawa young kids, hawa kina Balua, kina Chasambi, hawa ni watu ambao Benchika anatakiwa awakumbatie. Hata likitokea la kutokea ameondoka, hawa ni watu ambao atakuwa ameacha legacy. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2000 wakati Simba wakiwa na marehemu Sila Said Mzirai aliondoka, lakini usajili aliofanya Sila Said Mzirai ulifanya Simba kuwa juu hapa kwa karibu miaka 6-7.
Kabisa. Fupisha kidogo. Kabisa.
Nikusaidie hapa, unajua hapa Benchika anaweza kuondoka, sitamani mchezaji wote. Nabi anaondoka hapa, alikuwa anataka Feisal Kokota aende naye.
Inatokea hiyo. Yeah. Hivi kumbe na inawezekana pia.
Ni kwa sababu wachezaji wameshindwa kutoa ku deliver anachokitaka.
No, wape nafasi wacheze.
Ngoja tutarudi hapa. Tutarudi. Maana wachezaji wanakuwa na viwango afu wakija huko viwango vinapotelea wapi?
Wape nafasi vijana wacheze. Wanatoka wapi? Wanakotoka huko wanacheza against Yanga na Simba.